Kwa hiyo Mungu alipopanga wakati ulipofikia kwamba utatokea hapo na kwenda hapo, unatoka hapo na kwenda hapa, utafika hapa. Mimi naamini Mungu ndo amepanga hivyo. Mandonga sasa alipofika lazima niamini kwa sababu ndo tayari ishafika. Kwa sababu ni Mungu ameshapanga kutoka katika hali ya shida, katika hali ya tabu, utakaa hapa kivulichi hapo utakula raha zako. Kama ulivyosema hivi, hakuna mwanadamu anajua kesho, hakuna mwanadamu anajua kesho kutwa au anajua baadaye kuna nini. Kwa hiyo kama hujui yoyote, basi hakuna mwanadamu katika dunia aloamini kila sehemu alofika. Amejistukia tu amefika. Ally Kamwe ndo meneja wangu wa kwanza, aliweza kunitoa mimi kunipeleka Songea na kupigana kaoneka, na nimeweza kutoka Songea nimerudi Dar es Salaam Tanzania, ndo meneja wangu wa kwanza. Maisha yangu mimi nilikuwa Morogoro, nilikuwa stand ya mabasi, kwa msafirishaji tu wa abiria ambao wanaoenda sehemu mikoa mbalimbali. Na baada ya hapo nikatoka stendi nikahamia sehemu zingine kwenye kazi, kaachana kazi za stendi, kaachana biashara kupiga debe kwenye mabasi ya watu, ndio nimeingia kwenye fani ya ngumi moja kwa moja.
E bwana, tukikuuliza kwamba ni nani ambaye alikuwa anaijua jana, ni nani ambaye alikuwa anaijua leo, ni nani ambaye anaijua kesho? Mimi najua jibu litakuwa ni moja tu, hakuna anayejua kesho, ila jana unaijua kwa sababu tayari umeshaipita, na leo ni kwa sababu upo leo. Niko na King Mandonga. Hivi unaitwaga King eh?
Mimi naitwa Karim Mandonga mtu kazi.
Hivi King uitaki?
Mimi sio king.
E bwana, kaikataa, sio King Mandonga, huyu ni Karim Mandonga mtu kazi. Mimi naitwa Lugano Israel, niko hapa kwa ajili ya kupiga naye story. Tuna mengi sana ya kuweza kuzungumza. Huyu ni moja kati ya watu ambao naweza kusema kama ni kioo cha watu ambao waliokuwa wanajitafuta afu wakajipata. Bila shaka kila mmoja anaweza kakiri kwamba waliojipata alafu wameshapata engo ambayo wanajua wanaweza kai maintain na maisha yakaendelea. Bwana, hongera sana.
Bwana, namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Pamoja sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Watu wanataka kumfahamu Mandonga kila siku kwa sababu Mandonga ni kama kioo cha boxing sasa hivi. Tukiachana na kwamba kuna watu ambao wao ni kupigana tu, lakini boxing ni biashara pia ambayo Mandonga ameweza pia kuingia katika mfumo mzima wa biashara ya boxing.
Yeah.
Mandonga, mtu ambaye anamfuatilia Mandonga sasa hivi yuko wapi? Najua Tanzania nzima wanampenda Mandonga, lakini wanataka kumfahamu Mandonga alianziaga wapi? Ilikuwaje kwaje? Nasikia kuna kipindi uko nabeba mpaka vifaa vya watu ambao wanaenda kupambana ama ulingoni, wewe unaota ndoto kwamba ipo siku, lakini siku ikaja kufika. Hebu ambie ulianzia ilikuwaje kwaje kipindi cha nyuma kabla hujawa Mandonga mwenye jina kubwa kiasi hiki?
Maisha yangu mimi nilikuwa Morogoro, nilikuwa stand ya mabasi, kwa msafirishaji tu wa abiria ambao wanaoenda sehemu mikoa mbalimbali. Na baada ya hapo nikatoka stendi nikahamia sehemu zingine kwenye kazi, kaachana kazi za stendi, kaachana biashara kupiga debe kwenye mabasi ya watu, ndio nimeingia kwenye fani ya ngumi moja kwa moja.
Lakini uko stendi, uko masumbwi, ikitokea nafasi unapanda ulingoni, mnaenda kupigana, unarudi tena kazini kwako stendi.
Ya, hiyo ni kazi ilikuwa na ndoto yangu ilikuwa muda mrefu, yani kwamba shughuli zangu ninapofanya stendi na kutoka stendi kuelekea kwenda kufanya mazoezi ya boxing. Ilikuwa ndoto yangu.
Mandonga ilikuwa ngumu sana kuamini kama utafika hapo ulipofika. Sio kitu chepesi kwamba kipindi kile ulikuwa na wazo kama Mandonga, yani unaweza kukaa karibu na waziri hapa akakuzungumzia Rais Mama Samia Suluhu Hassan, si mkuu wa mkoa, si nani, wakamjua Mandonga. Kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana, lakini ndoto imetimia. Hebu niambie daraja ulivyolifikia huko.
Unajua kama ulivyosema hivi, hakuna mwanadamu anajua kesho, hakuna mwanadamu anajua kesho kutwa au anajua baadaye kuna nini. Kwa hiyo kama hujui yoyote, basi hakuna mwanadamu katika dunia aloamini kila sehemu alofika. Amejistukia tu amefika. Kwa hiyo Mungu alipopanga wakati ulipofikia kwamba utatokea hapo na kwenda hapo, unatoka hapo na kwenda hapa, utafika hapa. Mimi naamini Mungu ndo amepanga hivyo. Mandonga sasa alipofika lazima niamini kwa sababu ndo tayari ishafika. Kwa sababu ni Mungu ameshapanga kutoka katika hali ya shida, katika hali ya tabu, utakaa hapa kivulichi hapo utakula raha zako. Kwa hiyo Mungu ndo ameshaandaa na wakati umefikia. Yeah.
Ramani zimekaa sawa sawa.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema hamna mwanadamu aliyokamilika katika dunia na hakuna jambo linalokamilika katika dunia. Kila siku utakuwa bado hujakamilisha. Kama ulikuwa na robo utakuwa na nusu, kesho utakuwa na nusu na robo, kesho kutwa utakuwa na yaani kila siku grade inaongezeka na haiwezi kukamilika mpaka unaondoka katika uhai wa dunia. Lakini naamini kabisa kwa hapa tulipofikia Mungu ametusaidia nafasi kubwa, nafasi nzuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipo.
Wakati unaingia kwenye boxing, kuna watu walikuwa wanasema bwana, kwa Mandonga kuna watu ambao waliamua kufikisha akili zao kumsaidia Mandonga kumpush, licha ya kwamba una uwezo mzuri wa kuzungumza nini, lakini kuna michoro ambayo Mandonga kama msikivu uliowasikiliza watu kwambia bwana Mandonga fanya hivi fanya vile. Hebu tupe picha, ilikuwaje wakati kipindi hicho unaanza kutoka? Najua tukio moja lilitokea ndo likasababisha vitu vingi, lakini kuna watu wengine ambao walikusaidia kukupushi, kukusaidia kufikisha hapo ulipo.
Mtu kunipush hapo itakuwa ni uongo. Mtu kunipush naona labda wanipush Meja Semunyo promoter babangu mlezi basi peke yake. Lakini kusema kuna mtu alinipush mwingine inakuwa ni sio kweli. Yaani kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa nimepambana mwenyewe katika fight yangu na masuala ya ubishi. Mpaka wakati kafikia mimi hata management yangu nimeipata katika wakati huu niliokuwa nao. Mimi wakati wote nilikuwa sina management wala nini.
Ilisemekana Ally Kamwe kuna timu ambayo ilikuwepo pamoja na kina Ally Kamwe alikuwa na kupushi, pengine ilikuwaje official ilikuwa sio official?
Ally Kamwe ndo manager wangu wa kwanza aliweza kunitoa mimi kunipeleka Songea na kupigana kaoneka, na nimeweza kutoka Songea nimerudi Dar es Salaam Tanzania, ndo manager wangu wa kwanza Ally Kamwe. Yeah.
Mpaka dakika hii anahusika kwenye kukuwezesha kukaa sawa sawa, ushauri na vitu kama hivyo.
Hapana, sasa hivi kuna majukumu ya alipotoka Azam akawa yuko Dar es Salaam Young African. Yani kwa mimi nilikuwa na manager mwinginewe, lakini ni mtu ambaye alikuwa anasupport. Na hata mpaka sasa hivi ninapokuwa na fight namfikishia ujumbe, kama ataweza kunisupport atanisupport. Ni mchango wake mkubwa mno upo.
Lakini pia kuna mchango wake.
Yeah.
Mandonga mtu kazi. Neno Mandonga mtu kazi lilikuja maana baada ya kuja hizo kazi. Na sasa hivi kazi Tanzania nzima inajua Mandonga. Mandonga sehemu yote ambapo anaenda kufanya tukio, wakiwepo Mandonga hakuna mtu ambaye anakaa ndani. Hebu niambie misemo jinsi ambavyo ulijaribu kuifikiria na kuitengeneza kwamba Tanzania wanahitaji kitu kama hiki, ilikuwaje?
Yaani tukisema mtu kazi na maana wote waliokuwepo hapa ni watu kazi, kwa sababu bila kufanya kazi mipango haiendi. Ndio maana tukaongeza kwa kwetu kule Morogoro sema ndonga ni ngumi, kazi ni kazi yako yote unayoifanya. Ndio maana tukasema Mandonga mtu kazi.
Kazi.
Yeah.
Ni kama slogan fulani.
Yaani ngumi yangu ndo kazi. Yeah, kwa hiyo kwa kule kwetu ndonga ni ngumi. Kwa hiyo ukiunganisha na ajira na ngumi ukienda upande wa pili unasema ni kazi. Kwa hiyo ndio napata jibu ile Mandonga mtu kazi.
Okay. Kazi.
Yeah.
Unaenda kupambana na Saidi Mbelwa. Saidi Mbelwa ana miaka 56 na tano anaelekea 56. Wewe una miaka mingapi mpaka dakika hii?
Mimi mtu mzima na vile vile na miaka 46 mzee.
46. Kwa miaka kama 10 mmepishana.
Yeah.
Tulikuwa napiga naye story hapa na niambia bwana naenda kupambana na Mandonga. Mandonga nikimpiga ilikuwa pambano, itakuwa pambano la 100. Manake yeye anaenda kumalizana na wewe na anaacha ngumi kabisa kwa sababu ashamaliza shughuli zake za ngumi. Ana mpango wa kumaliza ngumi kwa heshima. Wewe unasemaje?
Hiyo heshima itabaki, heshima yake itakuwa ya kwake yeye na heshima yangu itakuwa ya kwangu mimi. Kwa hiyo kama itakuwa pambano la 100 yeye ataenda kuwakilisha ili aache ngumi. Sidhani mimi nitakuwa na pambano mangapi na mimi nitakuwa na ngumi nimeendelea nayo. Kwa hiyo mimi nimepanga ngumi naendelea, yeye nimepanga nitamwachisha ngumi tu. Wangu akubali akatae. Aseme anaacha ngumi akinipiga, aache ngumi afanyeje? Mimi ukinipiga kana nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kipigo kina musi kwa pale pale. Ngumi ya kaniki kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Hiyo ni iko pale pale, huwa haipotei hiyo.
Na Mandonga, una mtoto wako wa kiume ambaye sasa hivi anakuja. Bila shaka kama baba ushaanza kumtengenezea njia ya maisha yake, hata mwenyewe pengine anatazama kitu fulani kwamba baba kasha grow, anataka naye afikie sehemu. Ni mapenzi yake kuingia kwenye masumbwi au kuna namna ambavyo ameona mafanikio ya baba ndo kitu ambacho naye aingie humo kwenye masumbwi?
Kwenye mchezo wa ngumi, ngumi mchezo wake yani huwa haushawishiki. Yani ngumi huwa haishawishiki. Umeelewa? Ngumi haishawishiki. Na kama ngumi haishawishiki, basi ujue Mungu ndo anakuongoza wewe mwenyewe. Kitu kama umekipenda, sawa bwana, utakifuatisha. Kama hujakipenda utakiacha. Kwa hiyo hata yule Mandonga Junior naamini kabisa yeye amependa yeye mwenyewe. Mimi sijawahi kushauriana naye, sijawahi kumshawishi. Sawa bwana. Inawezekana kama aliona mafanikio ya baba basi inawezekana naye katamani. Ni vitu ambavyo kaamua yeye mwenyewe automatically, hajashauriwa na mimi. Afanye mazoezi kwa bidii ili aweze kuingia kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri mabaya. Mimi nayomshauri ni mema tu kama ya mtoto na mimi ni baba. Ila kwenye masuala ya ngumi ushauri mwingine hakuna zaidi, akitaka kifaa cha labda cha kufanya mazoezi atapata, kwa sababu mazoezi ndio. Kwa hiyo mimi kumsupport kwangu nitaendelea kumsupport kama mtoto wangu kwa jambo lolote lile.
Kwa vyovyote vile.
Kwa hiyo kama mimi nimekuwa sio rafiki kwake, mimi ni baba yake. Kwa hiyo anachohitaji kwa baba anatakiwa apate mtoto kama unacho. Yeah.